Ni Jimson Natson tena kwenye habari za kimataifa, na siku ya leo habari kubwa ni kuhusu Israel ambao wamethibitisha kuwa wanamshikilia mkuu wa hospitali ya Gaza ambaye anajulikana kwa jina la Abu Safiya. Sasa Israel imethibitisha kuwa inamshikilia mkurugenzi wa hospitali ya Gaza Dr. Hassan Abu Safiya baada ya hapo awali kuliambia shirika lisilo la kiserikali la eneo hilo kuwa halina taarifa zake na hivyo kuzuia wasiwasi kuhusu afya yake. Taarifa ya jeshi la ulinzi la Israel IDF ilisema kuwa kwa sasa anachunguzwa na vikosi vya usalama vya Israel, anachunguzwa ana kwa ana. Taarifa hiyo haikutoa ufafanuzi kuhusu mkanganyiko huo, lakini ilisisitiza kwamba anashukiwa kuwa ni gaidi. Sasa wanasema kwamba anashukiwa kuwa gaidi anayeshikilia cheo katika kundi la Hamas, Wapalestina wenye silaha wanaopigana na Israel huko Gaza. Dr. Abu Safiya alikamatwa wakati jeshi la Israel likiwalazimisha wagonjwa na wafanyakazi wa afya kuondoka katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza. Hii ilitokea Ijumaa iliyopita kwa madai ya kwamba kituo hicho ni ngome ya magaidi wa Hamas. Siku ya Alhamisi, IDF iliwaambia madaktari kuwa shirika la kutetea haki za kibinadamu Israel PHRI kwamba haijamkamata wala kumshikilia mtu huyo. Lakini PHRI iliwasilisha ombi katika mahakama kuu ya Israel siku ya Alhamisi ikitaka kufahamishwa mahali alipo Dr. Abu Safiya kufichuliwa. Ilisema mahakama iliipa IDF wiki moja kutekeleza. Wakati huo huo, mkuu wa Amnesty Agnes Callamard alisema mamlaka ya Israel lazima ifichue haraka aliko. Alisema kuwa Israel imewazuilia mamia ya wahudumu wa afya wa Kipalestina kutoka huko Gaza bila kufunguliwa mashtaka na kusema kuwa wameteswa na kutendewa vibaya na kuzuiliwa bila mawasiliano. Hata hivyo, Israel inakanusha kuwatesa wafungwa. Awali, familia ya Dr. Abu Safiya iliwaambia idhaa ya Kiarabu ya BBC kwamba wanaamini anazuiliwa katika kambi ya kijeshi ya Sde Teiman kusini mwa Israel, ambapo majeshi ya Israel yamechukua wafungwa wengi kutoka Gaza kwa mahojiano. Hapo awali, wafichuaji waliambia BBC na vyombo vingine vya habari vya kimataifa kuhusu hali ngumu sana inayowakabili wafungwa walioko. Israel imesema wafungwa wote huko Gaza wanahifadhiwa kwa uangalifu tena ipasavyo. Lakini IDF iliamuru kila mtu ndani ya hospitali ya Kamal Adwan kuondoka Ijumaa iliyopita, na hii ilikuwa ni asubuhi, na kutoa muda wa takriban dakika 15 kwa hospitali hiyo kuhamisha wagonjwa na wafanyakazi ndani ya eneo hilo, na wahudumu wa afya waliiambia BBC. Mji wa Beit Lahia iliyoko hospitali hiyo umekuwa chini ya vizuizi vikali vya Israel vilivyowekwa kwenye maeneo ya kaskazini mwa Gaza tangu Oktoba. Umoja wa Mataifa umesema eneo hilo limezingirwa kwa karibu, huku jeshi la Israel likizuia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa misaada katika eneo hilo ambalo wastani wa watu 10,000 hadi 15,000 wamesalia. Siku ya Jumamosi, IDF ilisema imewakamata wapiganaji 240 huko Kamal Adwan na kusema Dr. Abu Safiya alikuwa ni miongoni mwa wafanyakazi wa afya waliochukuliwa kuhojiwa. Lakini picha za video zilimuonesha akitembea kuelekea kwenye gari la kivita la Israel kabla ya kupelekwa kuhojiwa. Msemaji wa jeshi la Israel alithibitisha kukamatwa siku hiyo hiyo, akisema daktari huyo alikuwa amehamishwa kwa ajili ya kufanyiwa mahojiano. Dr. Abu Safiya hapo awali alikamatwa na vikosi vya Israel wakati wa uvamizi wa awali katika hospitali hiyo mwezi Oktoba, lakini aliachiwa muda mfupi baadaye. Wakati wa operesheni hiyo ya Israel, mtoto wa kiume wa Dr. Abu Safiya mwenye umri wa miaka 15 aliuawa katika shambulio la ndege zisizo na rubani, huku picha za baadaye siku hiyo zilimuonesha akiongoza dua ya mazishi ya mwanaye katika eneo la hospitali. Mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya afya vya Gaza yamesababisha kulaaniwa zaidi. Siku ya Jumanne, ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ilisema mashambulizi ya Israel katika hospitali ya kando kando yamechangia kuharibu mfumo wa afya wa Gaza kabisa na kuibuka kwa wasiwasi mkubwa kuhusu uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Ujumbe wa Israel mjini Geneva ulisema vikosi vya Israel vinafanya kazi kwa mujibu wa sheria za kimataifa na kamwe havitalenga raia wasio na hatia. Lakini Israel iliazimisha kampeni ya kuiangamiza Hamas kujibu mashambulizi ya kundi hilo, mashambulizi ambayo hayajawahi kushuhudiwa kusini mwa Israel tangu Oktoba 7 mwaka 2023, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 kuchukuliwa kama mateka. Zaidi ya watu 45,580 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo. Jina langu naitwa Jimson Natson na hizi ni habari za kimataifa. Hii ni Clouds Digital.